Mimi kwa jina naitwa Novath Ishuza wa Katembe, kata Kituntu, Karagwe,
Wilaya, mkoa wa Kagera.
mkoa wa Kagera. Mtoto wangu yeye anaitwa Gilbert Novath.
Anaitwa nani? Ndio.
Gilbert Novath wa Katembe, Kituntu, Karagwe, na miaka 25.
Na pengine ilikuwaje mpaka kufikia hatua hii ambayo tumeikuta hapa hospitali?
Akiwa alianza kuumwa akiwa mtoto na miaka 15. Sasa baadaye nikampeleka Nyakahanga, Nyakahanga wakampeleka Bukoba, Bukoba akapelekwa Isanga Dodoma, kaka huko huko. Nimempokea akiwa na miaka 10, akiwa na miaka 10 yuko kwenye Isanga hospital. Na nilipompokea nikampeleka Nyakahanga checking, kwa sababu afya yake haikuwa nzuri, haikunipendeza afya. Sasa hapo hapo wakamweka x-ray, tukagundua ana vyuma ndani. Tulipomgundua ana vyuma ndani, ikabidi waniandikie nimpeleke Bugando. Waliponiandikia kwamba nimpeleke Bugando, hapo hapo nikampeleka nyumbani, nikampa huyu bwana, nikampeleka kwa mchungaji ili amuombee. Kuna wachungaji wanaoombea, nikafikiri kwamba labda inaweza ikatokea nguvu za giza. Hapo hapo wakaanza kumuombea, walimuombea kama mwezi. Mchungaji wetu huyo ni mchungaji Buzima wa Kituntu, wa Katembe pale, ushirika wa Katembe Kituntu. Hapo wakaomba kwa kushirikiana na mwinjilisti na ushirika wake wote, washirika wote walikuwa wanaomba. Hapo hapo baadaye tukashirikiana, akasema mchukue kwenye hospitali ili tuone kama tumeshaviombea imeshatoka. Sasa hapo hapo nikazungumza na daktari wa Mgana, akasema nitavitoa, usimpeleke Bugando. Basi kaja hapo Mgana, wakampiga, wakamweka kwenye x-ray, tukavigundua, akasema naviondoa tu. Basi wakampeleka theater, wakampiga x-ray, vikapatikana vyenyewe hivyo hivyo vinavyoonekana kwenye x-ray ya Karagwe ya Nyakahanga pale hospital. Basi hapo hapo wakampeleka theater, wakamfanyia operation, wakamfanyia operation, wakavitoa hivyo vyuma, wakaniita, njoo uone vitu vilivyotoka kwenye tumbo la mtoto wako. Basi nikavishuhudia, niliposhuhudia nikakimbia nikapeleka nyumbani huko Karagwe Katembe.
Na kwa kumbukumbu unakumbuka ni vitu gani ambavyo alivikuta ndani ya tumbo lake?
Kumbukumbu vinavyoonekana kwenye picha, kuna kijiko, kuna viberiti viwili, kuna karatasi za lambo hizi nyeusi, kuna mswaki, kuna kalamu.
Ndio. Na pengine saa baada ya kufanyiwa operation ukagundua kwamba hivyo vitu amevitoa ndani ya tumbo lake, wewe uliipokeaje hiyo hali?
Hiyo hali nilipokea kwa sababu alikuwa ni mgonjwa wa kichwa, anaweza akawa amevira kwa kujua kwamba kichwa tena sisi wote mtu yeye mtu anayechanganyikiwa huwa anaokoteza kila kitu, anaweza akakila.
Ndio. Na pengine hali kama hiyo iliwahi kumtokea au mliwahi kubaini kwamba kuna vitu aliwahi kuvimeza vya tofauti kama hivyo?
Si vilitokea kwa wakati wa kupiga x-ray. Kusema ukweli sivijui hivyo kwa sababu nilimgundua kufuatana na afya yake. Kwanza tumpeleke checking. Isingegundua labda ningeona labda nakufa ama na.
Ni dalili gani ambazo mlianza kuziona kipindi kile wakati anaumwa?
Wakati nampokea aligoma kula siku 7, siku 8. Aligoma kula siku 8.
Sasa ikabidi ni tumpeleke Nyakahanga. Ndio nagundua hiyo, ndio swala nililogundua. Hapa Mgana wakati wamtoa hivyo vyuma, sasa hivi ameanza kula, sasa hivi anakula mayai 4 na supu. Sasa hivi anaendelea vizuri naona.
Kuna neno ambalo aliwahi kukuambia kuhusu hivyo vitu, labda kwamba amemeza hiki kitu kama mtoto wako?
Hapana. Hapana. Kwa sababu yeye mlivyomuona ndivyo anavyokaa, kwa sababu yeye hasemi, alikuwa hasemi. Si mtu akiwa ana tatizo la kichwa hawezi kuongea sana, kuongea hili limekujaje, hili limekujaje
Nyie hamuogopi mpaka kuona mtu anakutwa na hivyo vitu vingi tumboni kwa wakati mmoja?
katika jamii. Sasa utaogopaje? Unaona kwamba mtu mimi niuliza askari magereza, akasema watu wenye vichwa waga wanaokoteza wanakula, kwa sababu hawana akili ya kusema kwamba mimi hiki kitu chenyewe wanakiona kama ni chakula. Labda na waomba wote wakipata tatizo hilo wamkimbilie Mungu. Mimi nimemkimbilia Mungu na sasa hivi nalipomtoa nimemtoa kwenye sara pale. Namshukuru huyu mchungaji Buzima na washirika wake na mji, yani nawashukuru sana, tena nawashukuru sana
Ndio.
kwa sababu au nilipata ushuhuda wa kwenda pale kuomba, yani wakamuombea, labda wenyewe ndio wasema kwamba hivi vitu vikae pale mpaka vionekane kwa nguvu za Mungu. Mimi sikwenda kwenye nguvu za giza tena, siwezi.
Ndio. Na kwa umri wako ulionao mzee, uliwahi kushuhudia mtu ambaye aliwahi kuwa na matatizo kama hayo ya mtoto wako?
Haya matatizo tunayaona kwenye ma TV. Watu wanaoombea vitu vinatoka toka hivyo, wao waombeza wanaoombao.